FM ladha ya Pwani. Wananiita Baba Yaga, ukipenda niite mheshimiwa. Na leo mjengoni niko na Konde Boy, mzee wa Bombo Clat. Mambo vipi?
Oh, very good.
Kwema. Mwaka wako mpya unakuja kusherehekea ndani ya Kilifi na una show kubwa sana leo. Tutarajie nini kutoka kwako leo?
Special performance.
Special performance. Kwa haraka haraka nikupongeze kwa TMA Awards ambazo Single Again iliweza kuchukua tena award nyingine kwa mara nyingine tena, na kumbuka umetoa hits zingine kalikali, lakini bado Single Again imesimama pale pale. Siri ni gani?
Ni blessing tu. Si anayo Mungu, ni blessing tu.
Ndio, eh?
Nothing else, yeah.
Okay, twende kwingine ni kwamba tumezoea kule Bongo tukiona skendo tunajua kabisa kwamba msanii yuko karibu kutoa hit. Lakini Konde Boy, wewe sio mtu wa skendo. Sema ukitoa kitu kinakuwa kikubwa bila skendo. Strategy yako ni gani? Mbona strategy yako ipo tofauti sana tukilinganisha na hawa wasanii wengine?
I mean, scandal nazo, I'm too dramatic, lakini vitu vyote nafanya studio. Hizo scandal drama zote nafanya studio first.
Okay.
Yeah.
Kwanza leo umekuja peke yako, vimenishangaza. Si huwa tunajuaga lazima ukija mama mjengo lazima wewe hapo kando, lakini wacha tupige pause hapo. Kenya na East Africa kwa ujumla wameweka ratili ambayo upande huu wamemweka ex wako Malaika na upande huu mwingine wamemweka ex wako kwenye ratili Kajala. Sasa mimi nataka uniambie hawa wawili wewe unawapatia asilimia ngapi? Kajala unampatia asilimia ngapi na Malaika unampatia asilimia ngapi?
Malaika hajawahi kuwa ex wangu.
Sasa umeona mapicha picha ndugu yangu?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Okay, niambie Kajala unampatia asilimia ngapi?
Hamna asilimia yoyote, hata yeye sio mwanamke wangu.
Si ulisema utaubeba?
Even my girlfriend akiona hii interview she'll be mad.
Safi, twende kwa swali la mwisho kabisa. Kilifi tuko na wasanii wengi ambao sisi Kilifi tuko na wasanii wengi ambao Kilifi tuko na wasanii wengi ambao tumewaamini sana na tunawakubali sisi kama mashabiki na the entertainment industry. Tuko na wasanii mbalimbali, tuko na P-Day, tuko na Susumila ambaye Susumila aliweza kufanya ngoma na Mbosso pia. Sasa ikaenda vizuri sana, na tuko pia na huyu msanii wetu ambaye nimemtaja hapo awali anafahamika kama P-Day. So umekuja Kilifi kuvuka mwaka, ni zawadi gani ambayo utakuja kuiacha hapa ndani ya Kilifi? Sababu tuko na wasanii wetu. Nikikukumbusha nyuma kidogo, ulikwenda Sudan, ukaenda ukapiga gundo saga na msanii kutoka Sudan na ilikuwa ghafla tu. Tutarajie nini?
Hata hii pia hapa inawezekana pia.
Ndio.
Yeah,
Kwa hivyo tutarajie kitu kikubwa zaidi. Kabisa. Konde Boy, wewe ni mojawapo ya mwanamuziki mzuri sana sana na unafanya kazi nzuri sana, na to me leo ni zawadi kubwa sana ambayo umetuachia hapa ndani ya Coco FM. Kumbuka kwamba mimi ni shabiki wako. Bila kupoteza muda, msikilizaji, this is Konde Boy na hii ni Ladha ya Pwani. Shukran sana kwa kutegea Bombo Clat.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.